Mchezo wa leo naona kwamba wachezaji wetu wamecheza vizuri, kwa sababu Sudani sio kwamba ni timu mbovu, ni timu ambayo ni kubwa, wana uwezo mkubwa katika uwanjani, wana uwezo mkubwa. Walipata nafasi wakatumia, na sisi tumepata nafasi tukatumia kusawazisha goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuseme kwamba nakishukuru kwa kuwa hatujapoteza mchezo, kwa sababu mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. Sisi leo tumetoa sare, kwa hiyo sio mbaya. Hilo ndo ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji hao wote walioitwa safari hii wameonyesha uwezo mkubwa, wameonyesha kwamba na wao sasa hivi ni wachezaji ambao wana vipaji, wanaweza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Na kwa nini nasema kwamba wameonyesha uwezo mkubwa? Unajua kila jambo na wakati wake. Kipindi kile cha nyuma Tanzania tulikuwa tunategemea masteka kama kina John Bocco, unaona? Ndo namba 9 ambaye alikuwa anategemewa zaidi kwa Tanzania kipindi cha nyuma kidogo hapa katikati. Lakini angalia kwenye performance yake kwenye ligi sasa hivi hana hata goli la dawa. Kwa hiyo huwezi kumuita mtu kama yule. Wangemuita watu kama wale, hata mimi ningewashangaa waliowaita, ningesema kwenye performance yake kwenye timu, kwenye kilabu mbona hafanyi vizuri? Kwa sababu sasa hivi wafungaji wengi Tanzania tumekuwa tukiwategemea wachezaji ambao wa kigeni, hata wachezaji wengi hata nafasi ya viungo. Tofauti kidogo na timu kama Yanga ndo kidogo tumejitahidi, tumepata wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa kama kina Faisal pale katikati, akina Abubakar Shuaboy japo hayupo. Unaona? Kidogo tumeonyesha uwezo, tuna mabeki wazuri kama watu kama Jobu, Dickson Job stopper mimi namuita, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto hela mimi namuita kwa sababu ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi katika mabeki yote pale Yanga. Tuseme kwamba tumepata nafasi, yani tumepata bahati ya kuwa na wachezaji ambao kwa upande wetu kama Yanga wana uwezo mkubwa sana katika uwezo wa kucheza pale mpira katikati. Tofauti Simba wenzetu, wachezaji wenye uwezo karibia asilimia kubwa ni wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo kwamba uwepo wa wachezaji ambao walioingizwa, walioitwa kwa mara ya kwanza, kwa kweli wameonyesha uwezo mkubwa, na mimi nawapongeza kwa sababu naamini kwamba itawafikia hii video. Nawapongeza kina George Mpole, akina Kevin John Mbappe. Tuseme kwamba nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo wameonyesha uwezo mkubwa.
Kwamba mpira una matokeo matatu, kwamba kuna kufungwa na kushinda na kusuluhu. Kwa hiyo kwamba leo wametuweza na kuperform kupata goli moja na sisi vile vile kupata goli moja. Kwa hiyo kikubwa kwamba niwaambie Watanzania wenzangu tusikate tamaa, sisi ni Watanzania na Watanzania ni Watanzania kutetea jahazi letu na kutetea taifa letu. Na ndio maana kama mimi unavyoniona nimevaa uzi wa Tanzania Taifa Stars ili kuja kutetea taifa langu. Kwa hiyo kwamba kupata pointi moja na leo kupata moja ni jambo la kawaida. Mimi nasema kwamba kama ingewezekana hata kama wao labda ingekuwa marudio kurudiana, kwamba mimi nilikuwa naenda kumzidi kwake kwa sababu niliangalia kwamba udhaifu wake ulikuwa wapi na uwezo wake uko wapi.